Pia na sisi wananchi na madiwani kutumia nafasi hii kupima afya zetu, kufahamu ni jambo ambalo ni muhimu sana. Tusikae tu bila kupima afya na ukagundua pengine ikakusaidia kujua ni nini cha kufanya, hasa kuanza kutumia dawa mapema na mambo mengine.
Kwa majina naitwa Maro Chacha Madigiri, ni diwani wa kata ya Binagi.
Kama ulivyosikia na DMO wa halmashauri ya Tarime amesema sisi kwa muda huu ambapo tunasubiri miongozo ndani ya miezi 3 wananchi wetu wataendelea kupata huduma kama kawaida. Tunayo madawa ya kuweza kufikisha miezi hiyo, lakini matarajio yetu ni kwamba halmashauri yetu ya Tarime DC tunayo mapato makubwa. Tutaendelea kutenga bajeti kadri tutakavyopewa maagizo na serikali kwa ajili ya kusimamia wananchi wetu.
Kwa jina naitwa Nashon Mchuma, ni diwani wa kata ya Bwitirio, Tarime DC ama Tarime vijijini. Mimi ningependa kutoa maoni hasa baada ya sitisho la dawa za RIV za kufifisha kuvubaza ukimwi, na hasa baada ya Rais Trump kuzuia kwamba sasa misaada ambayo ilikuwa inatolewa kwenye hizo dawa na hasa kwa waathirika wa ugonjwa wa ukimwi, lakini na wale ambao wamekuwa wakiendelea kuzitumia. Mimi maoni yangu sasa na hasa kwa wananchi wetu ni kwamba ni kipindi sasa ambacho mjue kwamba ni vizuri wakatumia nafasi hii na wakati huu kujizuia, lakini pia pale inapobidi kwamba sasa hizo dawa wagharimikie waweze kugharimikia, ingawaje kwa halmashauri yetu bado kwa sasa karibu miezi 3 tuna fedha za kutosha kugharimia hizo dawa, kwa hiyo wasio na wasiwasi.
Na kama ulivyosikia DMO ametoa majibu akasema kwamba wamejipambanua, wamejipanga, wana dawa za kutosha ambazo wanaweza kutumia kwa miezi 2 3. Sasa hofu yangu iliyokuja ambao sikuweza kupatia majibu mazuri pia ni kwamba hatujui ni lini aidha hiyo miezi 3, manake ni mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne au mpaka mwezi wa tano. Baada ya hapo ni mkakati gani ambao wanao? Kwa sababu kama dawa ni za miezi 3, maana yake lazima, sio kwamba ndio tatizo litakuwa limeisha. Kwa mimi kitu ambacho nilikuwa nadhani kwamba kama halmashauri ni lazima ijipange, ijue kwamba hili ni swala ambalo linahusiana na afya za watu, ijue ni namna gani itaweka mpango endelevu, isiwe miezi 3 hiyo, mpango endelevu kuweza kusaidia watu ambao wanaishi na hivi virusi vya ukimwi, ili kusudi wapate dawa, ili kusudi waone matumaini ya kuweza kuishi na kuweza kusaidia familia zao.
Kama halmashauri tulikuwa tunafaidika na Amref, lazima tukubaliane, lakini kuna vituo ambavyo Amref walikuwa wanatuhudumia. Tulikuwa na vituo vinane tu, lakini kwa halmashauri yetu ya Tarime vijijini tuna vituo kama takriban 67, lakini Amref walikuwa wanatuhudumia vituo vinane. Sasa katika vituo vinane manake ni kwamba vituo vilivyobaki zaidi ya 50 na kitu tulikuwa tunavihudumia wenyewe na kwa watumishi tulionao. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa hata kama Trump rais wa Marekani wamejitoa, bado tuna uwezo kama halmashauri kuendesha huduma zetu za tiba ya kufubaza virusi vya ukimwi kama kawaida. Kama wizara tayari imeshusha utaratibu wa kufanya stock taking, na sisi tumeshafanya stock taking ya miezi 3. Katika miezi 3 hii hatutapata shida yoyote, wagonjwa wetu wataendelea kupata huduma kama kawaida. Kila mwezi anaruhusiwa kuja kuchukua dawa zake kama kawaida. Kwa hiyo kama halmashauri tumejipanga, lakini tunaamini ndani ya miezi 3 hatutateteleka. Na hata hivyo swala hili kama halmashauri litakuwa ndani ya bajeti kwa sababu sasa ni kipindi cha bajeti. Tutashauri halmashauri yetu, tutawashauri ili kwamba tuweke kwenye bajeti, ili ile bajeti mwaka utakapoanza mwaka mwingine, mwaka wa fedha, tuwe tuna uwezo wa kununua dawa hizo wenyewe.
Halmashauri, lakini pia na zile hela ambazo serikali inatuletea kama in kind tutatumia pia kuzitumia kwa ajili ya kununua hizo dawa. Kwa hiyo naamini wananchi wasiwe na shaka, kila kitu kimekaa sawa sawa na tunafahamu wagonjwa ni wangapi mpaka sasa ambao wanatumia dawa na kila mwezi wanatakiwa kwenda kuchukua wangapi.